Nileta hapa sio umbea, lakini mme wako yupo kule na mwanamke mwingine. Sasa wewe endelea kukaa huku na hiyo na nili ushungi wako umekaa huku, mtu anakuchiti kule.
Hem, subiri kwanza. Mbona unaongea sana? Umemkuta wapi mume wangu wewe?
Yupo kule, hebu chukua kama unapanga una kisu nikupeleke kule, mimi nauli ni 2,000 tu.
Ngoja nisubiri hapo hapo, nisubiri.
Vipi sister? Huenda ikawa ni hawa hawa.
Wewe, yuko wapi sasa mume wangu? Yupo ndani au yupo wapi?
Dada yangu, si hawa hapa watu nawaona, au mume wako huyu hapa, anayekuchiti naye huyu hapa.
Mimi mume wake nani? Nyie mnajielewa?
Hem, subiri kwanza kaka. Huyu kanikuta nyumbani mimi, kaniambia mume wangu ananichiti. Yaani ndio hivi ninavyokuambia, nimeshika na viatu mkononi kuja kumuona mume wangu anavyonichiti.
Ah. Wewe baba wewe. Kwa hiyo mimi ndo mume wako na kuchiti.
Ndio tumuulize sasa mume wangu yuko wapi? Ulioniambia mume wangu yuko wapi?
Wewe kijana, mimi unanijua?
Hapana, wewe sikujui.
Ila huyu mnajuana.
Ah, mimi simjui. Aya, wewe huyo mume wangu wewe unamjua?
Hapana, hata mume wako mimi simjui.
Sasa wewe una akili timamu wewe?
Yaani brother ni hivi sawa. Hiki kihaligali cha mvua kilichonyesha, sisi bodaboda hatupati abiria. Kwa hiyo nimekaa kijiweni nikasukuti nikapata wazo. Napita hapa nikaona wewe na huyu kuna muda mlikuwa mnaingia ndani. Nikahisi kabisa kwa sababu huyu ni mtoto wa kike, nikahisi atakuwa ana mume, si ana haki za kuolewa. Nikahisi huyu atakuwa ni mume wako, ndio maana mimi nikakufuata hadi pale muda ule. Akili tu zilikuwa zinaniambia huyu ni mume wako, si mtoto wa kike. Aya brother, kosa langu ni kuhisi labda.
I wonder.
Kama kuhisi ni kosa tuambiane. Kwa hiyo ndio maana nikahisi au huenda akawa kuna mtu anamchiti. Nikahisi kuna mtu anamchiti, ndio nikamwona huyu mdada nikahisi itakuwa ni huyu huyu. Ndio nikamfuata sasa.
Wewe akili zako zinafanya kazi kweli?
Kwa kosa brother, kosa langu ni kuhisi kwamba mtu anachitiwa.
Kwa hiyo ukihisi tu tayari unapitisha.
Hem, subiri kwanza. Wewe, naomba hela yangu kwanza niondoke. Maana nimempa mpaka nauli huyu.
Sasa hiyo nauli si nimekuleta hadi hapa jamani.
Umenileta sasa mume wangu yuko wapi? Yuko wapi mume wangu?
Kama mume wako hayupo si urudi nyumbani sasa unanidai hela nauli wakati nauli imeshafanya kazi. Mimi mafuta Una mafuta si hela sikupi.
Unanipa hela yangu nipe.
Sasa mafuta mimi nitaweka na nini?
Toka. Na hiyo hela baki nayo sasa tuone itakupeleka wapi hiyo 2,000.
Dada yangu, sasa mbona unaenda kwa mguu? Nipe 2,000 ni kudrop home basi. Sasa anatembea kwa mguu, change nipe 2,000 mimi ningemdrop nyumbani. Sasa sikiza blaza. Blaza. Nimepita kule nimekutana na mke wako anakuchiti. Hebu kama una 2,000 nipe hapo nikakudrop twende ukafumanie kule.